Sasa sisi kama Gen Z tunasema hivi aje, hata sisi tunataka kujua nani huyo mwanaume mwenye anaweza katetea Lagat, nani anaweza toa Lagat kwa hii mess. Tunataka kujua ni nani huyo, na huyo mtu mwenye atajaribu kusema hivyo ndio pia yeye atakuwa anakuanga pamoja na yeye, sawa. So iko hivi, Lagat lazima atuambie anakuanga na nani, lazima atuambie wamefanya. Unajua sasa hii ndio mambo yenye imejulikana, hii ndio mambo iko wazi, ndio mambo yenye imejulikana. So that's mean maybe kuna zenye zilikuwa chini ya maji mingi. Hiyo sasa ndio anafaa kutueleza pia tujue. Pia sisi tunaweza sema tu watupatie Lagat kidogo hata sisi. By the way hata pia yeye anafaa kufinywa tu. Binadamu ni kama ule mwanadamu mwingine tu, una get ile uchungu yenye ule alisikia, hata pia anaweza akasikia tu bado, una get. So iko hivi, hata sisi tupewe Lagat pia tumufinye, ama ni aje? Ndio ikuwe hivyo sasa. Hakuna mtu anafaa kuwa juu ya sheria, kila mtu anafaa kuwa chini ya sheria. Sasa wacha tuone nani atamtetea, nani atatetea Lagat sasa. Kwa hiyo mess yenye amefanya, hiyo ndio mambo tu yenye imejulikana. So maybe amefanya mambo mingi yenye imekuwa chini ya maji, but this time hii haipei. Wakenya, wacha tu niwaulize swali sahi. Sahi wewe ukiweza patana na Lagat sahi, unaweza ukamfanyia nini? Yaani tuseme tu sahi umetembea hivi, alafu umemuona, alafu ukapatana na yeye, unaweza ukamfanyia nini? Hakunanga aibu mbaya kama polisi ndio gaidi manze, hiyo ni aibu. Polisi mwenye anafaa kuchunga raia, ndio gaidi, yeye ndiye anaua raia. Mi hadi nashangaa ni. Yaani mnaacha magangster, mnaenda kushika mtu mwenye ati ameongea tu vibaya kwa mtandao, lakini magangster wenyewe mmewaacha. Surely. Ule mtu mwenye mmempata tu vizuri, amekaa kwao mzuri, ametulia vizuri kwake, ndio mnaenda ndio mnamshika. Lakini wale wengine magangster, hamtaki kuchoka kwa kuwafukuza. Nyinyi polisi wa aina gani? Now we want justice. Yeah. Justice.